Mungu amekuumba kama wewe hapa duniani. Usiwahi kuishi maisha feki. Usifeki maisha ukataka uishi kama yeye. Bwana Yesu asaidie sana. Usifeki maisha ndani ya huu mwaka. Ukanielewa vizuri. Mgeukie neighbor, mwambie ndani ya huu mwaka usifeki maisha. Ishi kwa kile kitu ambacho Mungu amekuumbia ndani. Ukifeki maisha utauondoa uhalisia wako ambao Mungu amekuumba nao. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo utajikuta uko kwenye nafasi ambayo sio yako, utaishi maisha ambayo sio yako. Usiwahi kufeki maisha ya kiroho. Pale dhambi ilipoingia, Mungu tunayemwabudu sisi ambaye ni Alfa na Omega, dhambi ilipoingia katika ulimwengu huu, Mungu alimwambia mwanadamu, utakula kwa jasho. Hiyo kauli haikuwahi kubadilika ya kula kwa jasho mpaka hivi leo, haijawahi kubadilika. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sasa hakuna mahali utafanya wepesi wepesi ukataka kuishi kwa wepesi wepesi, haipo. Neno lilishasema, halikuwahi kubadilika ya kwamba utakula kwa jasho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Na uelewe hiyo kauli haijawahi kubadilika toka ilipotamkwa na Bwana Yesu. Ukiangalia namna ambavyo Sulemani alipata fahari yake na akawa mtu tajiri, jasho lilikuwa linatiririka, alikuwa anafanya kazi na Mungu aliendelea kumbariki. Na wewe fanya kazi na Mungu ataendelea kukubariki. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Endelea kutafuta riziki na Mungu atakubariki. Bwana Yesu asante sana. Hakuna riziki ya shortcut, lazima jasho litoke. Sema amina na utabarikiwa. Hakuna riziki inayopatikana kwa mganga wa kienyeji, riziki inatoka kwa Bwana Yesu Kristo aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Alisema tutakula kwa jasho. Kwa hiyo ni lazima mwanadamu atoke akatafute. Sema amina na utabarikiwa. Na anapotoka kwenda kutafuta, Yesu anasema atakuwa pamoja na yeye. Kama kuna vifungo, kama kuna mitego, kama kuna vita, anasema atamuokoa. Hajasema uende kwa Karimanzira, amesema atakuokoa na atakuweka kwenye nafasi. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Na mimi natamka leo Yesu akuokoe, akuweke kwenye nafasi. Kuna mtu ananielewa vizuri hapa? Sema huu mwaka na mwezi huu nitapiga kazi na Yesu atakuwa upande wangu. Sema amina na utabarikiwa. Na uelewe ya kwamba Yesu alitamka atabariki kazi za mikono yetu. Baada ya kula kwa nini? Kwa jasho, utaanza kuona baraka. Na Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Natamka huu mwaka kwa nguvu za Mungu na Roho Mtakatifu na neema ya Mungu kuzunguke. Huu mwaka uwe ni wa kwako wa baraka.